No, please.
Oa, huyo ndo yule manzi wangu, ila analeta kiwingu.
Siku zote wanasema mchuma janga hula na wakwao. Sasa hili janga ambalo wameamua kulitafuta kina Skoba pamoja na majambalika wenzake, hakika yake moto watauona. Yes, nikukaribishe huku tukiendelea kusubiri mwendelezo wa mzigo huu safi kabisa wa kuitwa Binti Nguva. Basi karibu sana katika kuzichambua na kuzifafanua zile best scene ama hot scene zote zilizotokea katika episode iliyopita. Lakini pia niko hapa kukuelezea ubashiri wa matukio yale ambayo yanakuja kufuata katika episode ijayo. Kubwa zaidi ni kukukaribishe, lakini pia usiache tu kusubscribe kwa sababu kwa kufanya hivyo utajiweka karibu kabisa na familia hii ya Binti Nguva, lakini pia utajiweka karibu zaidi kupata kila notification ama kila episode mpya ya Binti Nguva. Na mara baada ya kusubscribe, basi gusa tu hiyo alama ya kengele ili ujiweke karibu kabisa na Binti Nguva. Sasa habari iliyopo ni kwamba mara ya mwisho tumeweza kumshuhudia binti wa kuitwa Nora, ambaye huyu ni dada wa samaki mtu, ambaye huyu siye mwingine bali ni yule yule ambaye tunamjua siku zote. Sasa jambo ambalo linaendelea hapa ni kwamba kitu pekee ambacho kinakuja kutokea katika yale yote ambayo tumeyaona ni kwamba Zebu ambaye huyu ni binti nyoka, ni binti Nguva ambaye amekuwa akitawala katika mzigo wetu, ni kwamba yote ambayo yanaendelea wanatafuta msaada ili waweze kutoka katika huu mtego ambao wametegewa huku mjini. Na kwa kufanya hivyo Nora ambaye ni dada yake amejaribu kuitisha msaada, lakini msaada haukupatikana mpaka Bwana Dante alivyoweza kumfatia msaada wa njiwa, lakini alikuwa amechelewa. Na kinachofanya haya yote yanatokea ni vile ambavyo huyu bidada ambaye amekuwa karibu zaidi na Dante ameamua kumuonea wivu kiasi ambacho hataki kabisa aweze kushiriki ama awe kwenye mahusiano na binti yoyote. Sasa pasi na kujua huyu ni binti Nguva na ana uwezo wa ajabu na anaweza akasaidika muda wote na saa yote, ameweza kumdhuru kwa kutumia filimbi ile aliweza kupewa na mganga, mzee wa tawile. Sasa je, itakuwaje? Atafanikiwa kumdhuru ama kuna namna anaweza akasaidika? Kwa sababu kile ambacho kinaendelea kutokea hapa ni kwamba katika yote ambayo yametokea wanawadhuru watu wasiokuwa na mabaya nao. Sasa tutegemee tu kuna mabaya ambayo yatawakuta. Lakini jambo lingine zito ni kwamba tayari Zebu amekwisha kuitisha msaada kutoka kwa viumbe ama wanyama ambao wangeweza kumsaidia katika shida ama changamoto yoyote anayokuwa nayo. Na tumesikia mlio wa nyuki, nyuki ambao wamekuja kwa hasira kali, na ninadhani wamekuja na mia na watashambulia vibaya hawa watu. Na kama tunavyoona amekwisha kumwambia anti mzuri ya kwamba ainame ama alale chini pamoja na Muli ya kwamba watulie tuli pasina kuitingishwa na kitu chochote mpaka pale atakapoweza kuwaita. Sasa hiyo ilikuwa ni kinga ya kuwakinga dhidi ya hao nyuki, kwa sababu yeye wanamfahamu, hata kibaki amekaa basi wala hawawezi katu kumdhuru. Sasa wewe unasemaje? Kwa sababu yanayoendelea humu ndani ni ya moto, tena ni mazito sana. Lakini kubwa hasa ninamhurumia huyu mchumba wa Dante ambaye amejichanganya. Licha ya yote, tutegemee tu yajayo yanafurahisha sana, na tutegemee tu kwa namna ya ajabu Nora atakuja kuokolewa hapa. Sasa tuambie kama unatamani Nora aokolewe, basi kwenye comment hapo jaza makopakopa ili tuweze kumpa nguvu ya kupambana na kusaidika. Lakini pia nikukumbushe kabla sijakuacha, kumbuka tu kubonyeza neno subscribe ili usipitwe na episodi mpya ya Binti Nguva.